Hatimaye Kajala amekutanishwa na mtoto wake mwingine ambaye ni Zuu Konde. Harmonize ameona huu ndio wakati sahihi kabisa ama ni rasmi sasa kumsogeza mtoto wake Zuu karibu na Kajala, kwa sababu yeye ndiye mama yake wa sasa na wa baadaye, kwa maana kwamba kuanzia sasa mpaka huko baadaye maisha yake yote Zuu, hadi ikatokea kipindi cha ukubwa wake akaamua yeye mwenyewe kuishi na baba yake, basi huyo Kajala ndo atakuwa mama yake. Kwa ni lazima aanze kuizoea sura yake mapema, japokuwa si mara ya kwanza. Unafahamu ni kipindi cha mwaka jana Zuu alikuwa na bado ni kadogo kadogo, alikuwa karibu na Kajala pia, na Kajala alionekana akimfurahia huyu Zuu, na hata Harmonize alikuwa akisifia akisema kwamba anampenda yule mwanamke ambaye anajali watoto, kwa maana kwamba alikuwa na play party kama mama, na ilifikia kipindi mpaka wanasafiri wote, wanaenda Mbeya mara, I mean Mwanza mara Zanzibar, wakiwa na huyu mtoto, Kajala akiwa anambadilisha nguo, anamlisha chakula, huku Paula akiwa anacheza cheza ule muda ambao baba anakuwa na mama ama Kajala anakuwa na Harmonize, Paula alikuwa anacheza cheza naye, yani watoto kwa watoto wanacheza, afu watu wazima wanafanya mambo yao. Ni kitu ambacho kilifurahisha watu wengi sana, na hiyo ni tafsiri ya ukipenda boga basi penda na ua lake. Sasa na kipindi kile unafahamu pia yale yote yaliokuwa yanafanyika, Chantel ama mama wa huyu mtoto hakuwa akipenda kabisa. Sasa this time imekuwaje tena hapa Chantel ama mama Zuu anapoona kwamba Harmonize amemchukua huyo mtoto na kumpeleka nyumbani ama kwenda kumkutanisha na Kajala? Ndio weekend hii inaanza. Pengine weekend naweza tukamwona huyo mtoto akiwa na Kajala pale nyumbani, licha kwamba Kajala ameshaanza majukumu yake ya kazi za muziki, lakini aweza akaacha pia kuwa karibu na mtoto. Na mtoto huyu nafahamu ameshazoea mazingira pale nyumbani, hata yule Zuleha kwake anamchukulia ni kama mtu wa kawaida sana kwake, ama amemzoea, kwa sababu kuna siku Harmonize alivyokuwa anamuishi Zuleha alimwambia kabisa kwamba ni mama bora hata kwa mtoto wangu, yani anajali, anamjali hata Zuu akienda pale kipindi kile Kajala hayupo, ina maana ni Zuleha yule msichana wa kazi ndo alikuwa anamwangalia, anamlisha, anafanya nini na kila kitu. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani huyu mtoto kukutana na Kajala. Na kipindi kile watu wanasema hii damu ya Zuu na Kajala zinaendana, kwa sababu mbona mtoto anakuwa anafurahi na anacheka tofauti na akiwa na Harmonize ama tofauti na akiwa na mama yake. Lakini baadaye tukaja kugundua kumbe kurithi ama kununa ama kutokucheka ama kutokutabasamu mara kwa mara, yeye Zuu amerithi kwa mama yake, wala Harmonize si mtu wa kununa nuna. Ila Chantel yule nakumbuka ilikuwa ni party gani sijui, ile familia ikahudhuria mama, tukamwona mama Zuu, tukamwona nani, alikuwa amenuna kweli kweli, mpaka tukasema jamani umelazimishwa kukaa hapo. Kwa wengine wakasema kumbe huyu amemrithisha mtoto wake hiki kitu. Sasa point yangu ni nini? Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wake Harmonize ameweza kushare hii video ambayo ikimuonyesha yuko na Zuu mapema kabisa siku ya leo. Sitaki kuamini kama hii video sio ya leo, kwa sababu hatujawahi kuona iko kipindi cha nyuma, ila hii itakuwa ni ya leo kabisa. Ameweza kushare akiwa kwenye gari yake aina ya V8, wala sio zile gari za Kajala, sio Range Rover hizi. Hii ni V8 yake. Aha, ameiposti hapo akiwa na huyu mtoto. Nyuma kule kuna kama watu wengine ambao wapo hapo. Sasa najaribu kujiuliza kwamba Kajala yuko hapo pembeni, hakutaka tu kuonekana, ama yeye ndo ametoka muda huo kumchukua Zuu na kumpeleka nyumbani. Inaweza ikawa na tafsiri hiyo kwamba pengine hapa Harmonize yuko tu na washikaji, ila alienda kumchukua Zuu na kumpeleka nyumbani. Sasa Kajala hana shida na huyu mtoto na atampokea, kwa sababu kama amempenda Harmonize basi bila shaka inabidi ampende hata mtoto wake, na maana ndugu wa mume wake watakuwa ni ndugu wake pia. Kama ameweza kumpenda mama yake mkwe na kumpelekea zawadi siku ile ule mswala nini, mpaka Harmonize akafurahi kweli kweli, akasema mama anakushukuru kweli kweli kwa kumletea hizi zawadi na baraka tele mama yule alimshushia. Sasa anaachaje kumpenda Zuu ambaye alianzaga kumpenda tangu awali? Sema shida kubwa hapa inaweza ikawa kwa huyu mama mtu, mama wa huyu mtoto Zuu. Itakuwaje hapo kuona mtoto anaenda kwa Harmonize akiwa na huyu Kajala? I mean, pengine anaenda kuonana na Kajala, hapo itakuwa ni bifu lingine, kwa sababu unafahamu huu wivu wivu lazima uwepo tu, hata kama mimi sipo kwenye mahusiano sasa hivi na wewe, lakini mwanamke yoyote yule ambaye utakuwa naye hapo mimi lazima niumie. Ukizingatia huyo Kajala, bana, tayari mmeshavishana pete, bora hata Brianna. Inaelekea Chantel na Brianna damu ziliiva, kwa sababu mostly mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Brianna akicheza na huyu mtoto pale nyumbani basketball, wakiwa wanacheza, wanacheka, wanafurahi kweli kweli. Lakini sasa kwa Kajala, watu wanasema Ni kama amechukia kwa sababu tangu Kajala aweze kurudiana na Harmonize, huyu mtoto ni kweli hatujawahi kumuona pale na sio kawaida yake. Most of the weekend ama weekend nyingi sana huyu mtoto alikuwa anaendaga pale kwa baba yake. Lakini tangu Kajala aanze kuishi pale kipindi hiki, namaanisha raundi ya pili, hatujamuona Zuu kuja pale. Pengine mama yake alikuwa akimkataza kwa sababu anajua pale yuko Kajala na ni kama azivi chuki yao ilishaanza kuonekana mapema kabisa. Sasa this time itakuwaje? Na Shantel akiendelea kuonyesha chuki kwa Kajala itakuwaje? Na maana kwa maisha yote hayo mtoto wake hatoishi na Kajala ama ni vipi? Kwa sababu Kajala ndo anaenda kuwa mke wa Harmonize, na maana hata huyu mtoto pia atakuwa ni mtoto wake, kama vile ambavyo Harmonize amekubali kuishi na Paula kama mtoto wake. Sio kwamba kuishi nyumba moja yani kumchukulia, kwa sababu ni mtoto wa mke wangu mtarajiwe, na maana kwangu mimi ni kama mtoto wangu. Namuona sasa hivi anaheshimu kabisa kwa sababu hayuko karibu na Paula. Hakutaka kabisa kuwa karibu na Paula ili asiweze kurudia yale ambayo makosa aliyafanya. Kwa hata huyu mtoto pia maisha yake yote atakuwa hivi, na ni bado ni mtoto, bado angekuwa ni kama Paula kwamba anajua kabisa mimi na mamangu naishije hapa. Lakini kwa maisha yake baadaye pengine atapenda kuishi na baba, na kwa baba kuna mama mwingine huko. Sasa kama mama yake mzazi akipandikiza chuki kwa huyu Kajala, unafikiri Kajala anaweza kaishi vizuri na huyu mtoto ama itakuwaje? Mi sielewi jamani, ila hawa watu chuki haijaanza leo wala jana. Kwa hiyo imekuwa ni swali ambalo hata mimi najiuliza itakuwaje huyu mtoto kupelekwa huko na Zuu mama Zuu akajua kabisa kwamba amekutanishwa na Kajala, itakuwaje? Kwa sababu kipindi kile tu alishaanza, oh, unamchukua mtoto unampeleka huko baridi, mtoto anaumwa, anakunywa dawa huyo, nani anamwangalia, sijui nini na nini. Jamani, maneno mengi kweli Shantel aliyatema kupitia kwenye Insta story yake kwamba hakupenda Harmonize alivyomchukua mtoto na kumtembeza ikiwa yupo kwenye dozi alafu hakuna mtu wa kumwangalia, kwa sababu ile safari ilikuwa inajulikana ni ya mtu na mtue, yani kwamba unavyotoka wewe safari yani wewe na mpenzi wako mmeenda kwa mfano vacation ama kutembea tu, ina maana hata mtoto mtakuwa hamna time naye kivile. Na ile safari nyingine tulivyomwona yupo na Paula, ndo yule Shantel akasema basi angekuwepo hata wa kumwangalia pengine Paula. Yes, ndo tukamwona Paula kipindi kile akicheza na ule mtoto, tukasema kumbe Paula ndo yupo na mtoto, ila Harmonize pamoja na Kajala wapo kule wanafurahi na ishu nyingine kama hizo, japokuwa wote walisafiri pamoja, lakini ilikuwa inaonekana kwamba kama Paula ndo anacheza na mtoto, japo kuna muda tulikuwa tunaona wapo mezani wanakula pamoja, wanafanya nini, yani anambadilisha nguo, anamlisha, hivyo ndo maisha ambayo walikuwa wanaishi. Lakini Shantel alionyeshwa kutokufurahishwa na alimwaga povu kweli kweli kipindi kile, yani kuonyesha kwamba amechukizwa na hapendi, yani anamuona kama Kajala hawezi kulea. Yes, ndo tafsiri hiyo. Sasa anashindwaje kulea Kajala wakati naye pia ana mtoto mkubwa yule? Ama ndo kwa kuwa mtoto wake sasa hivi anatafsiriwa kwamba malezi alimlea vibaya, na ndo maana sasa hivi Paula yupo na skendo zisizoisha. Paula amekuwa ni mtoto wa aina hiyo. Kwa hiyo pengine Shantel anaogopa mtoto wake akipita kwa huyu Kajala, mama wa Paula, basi anaogopa mtoto wake naye asije kuwa kama wa Paula. I mean kama Paula, ama mtoto wake asije kuwa kama mtoto wa Kajala. Pengine ndicho ambacho anakifikiria, kwa sababu wazazi wengi sana watu tunafikiria vingi sana, hasa pale mtoto anapokulia kwenye mikono ya mtu mwingine na sio mikono yako. Unahisi kama hawezi hivi, unahisi kama atamharibu mtoto wako, lakini pengine sivyo. Pengine Kajala anamwazia mema huyu mtoto, na kwa kuwa anampenda Harmonize, basi bila shaka anampenda Zuu na wala hawezi kumharibu. Ngoja tuangalie itakavyokuwa, kwa sababu hiyo safari inavyoonekana kama ni ya nyumbani, basi tutaendelea kumuona huyu mtoto na Kajala. Shida itakuja hapo sasa. Je, mama yule atapaniki tena? Mama Zuu atapaniki ama ni vipi? Hebu achilia comment yako niambie hili jambo limekufurahishaje upande wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph.